Mambo vipi?
Kama kawa.
Hongera sana kwa kuwa man of the match, hongera kwa kuwa na kiwango bora. Pengine mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwanza tunabudi kumshukuru kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Siku zote mashindano ya kimataifa ukicheza mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tutaendelea kupambana ili kuipa timu yetu matokeo.
Tumeianza safari vyema kwa kupata alama tatu na mabao mawili. Pengine michezo inayofuata, nini ya kuambia Watanzania kwa kiwango ambacho umekionyesha leo kilichokupa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwa kuwakilisha wachezaji wengine?
Sisi tuna deni kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaomba michezo inakuja waje kwa wingi sana uwanjani, ili kwa sababu tunapoona wao uwanjani sisi wanatupa nguvu kubwa ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani ili kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Feisal, unajisikiaje kuona kwamba mchezo wa kwanza unachaguliwa kuwa man of the match kwa taifa kubwa kama Burkina Faso ambao tunajua wao pia wanafanya vizuri katika michezo ya kimataifa?
Najisikia faraja sana, nasikia faraja sana kwa sababu kuna wachezaji wazuri, lakini nimeonekana mimi ambao nimecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha kama mchezaji na nitaendelea kufanya vizuri na kulipambania taifa langu.
Kila la heri.
Asante. Assalamu alaikum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na zaidi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi katika maisha ya leo. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo katika mchezo wa leo na tunajisikia faraja sana kama sisi wachezaji. Natumaini Watanzania wote wamefurahi leo kupata ushindi, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaangalia kwa michezo ijayo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi leo, tunajisikia faraja sana. Na sisi michuano hii inachezwa nyumbani, kwa hiyo lazima tutumie nguvu kubwa ili kupata matokeo katika michezo yote ambayo ilikopo mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.